Falaisa aljamalu biathwabin tuzayyinuna inna aljamala jamalu aladabu wattaqwa. Mzuri si majoho haya ndugu zangu, si viremba hivi. Inna aljamala, mtu mzuri tukisema fulani ni mzuri, jamal aladabu wattaqwa, ni yule ambaye ana adabu na taqwa na mcha Allah tabarak wa taala. Ndio maana ni vitu viwili ambavyo sallallahu alayhi wasallam alisema aktharu katika amali ambazo zitamuingiza mwanadamu peponi, alisema ni vitu viwili: taqwa Allah, ni mtu kumcha Allah tabarak wa taala, wa husnul khulqi, na kuwa na tabia njema. Tabia njema kati yake na Allah tabarak wa taala, baina yake na watu familia yake, baina yake yeye na watu wanaoishi nao, taqwa Allah. Siku moja Ali radhiyallahu anhu khalifa alikuwa anatembea na masahaba zake, fawaqafa ala almaqabir, wakasimama makaburini, ma ashabihi, na watu zake, watu wake, akawatolea salamu makaburini. Ndugu zangu, akasema assalamu alaikum, ni salamu ambayo kila mtu anaifahamu hapa, ahla diyari min almu'minina walmu'minat. Akawaambia vitu vitatu, akawaambia amma diyarikum faqad sakanat bighairikum wa amma amwalikum qusimat amwalukum. Aliwaambia jambo la kwanza, mali zenu mlizoacha duniani, qusimat amwalikum, ahlul faraid, huyu kishafariki tu hivi, yuqassim tilka almal, ile mali wanaigawanya, kila mtu anafanya anapata fardhul muqaddam. Wa amma diyarikum, nyumba zenu mlizoacha duniani ni watu wengine sasa wanaoishi pale. Wake zenu, mke wako ambaye uliomwacha duniani ni mtu mwingine sasa shamuoa. Ali radhiallahu anhu akawaambia hadha khabar ma indana ilaina, hizo ndio habari ambazo tuko nazo sisi duniani. Fama khabar ma indakum ilaikum, hivi nyinyi kaburini ndani huku mna habari gani? Fasakata qalil Imamu Ali radhiyallahu anhu, akanyamaza kidogo. Fanadhara ila ashabihi, akatizama watu wake aliotembea nao, akazungumza maneno haya, ndugu zangu katika imani, wazee wangu, wallahi law shaa Allahu an yatakallam, laiti Allah tabarak wa taala angeweza akaamrisha ndugu zetu kaburini hao wajaribu kutamka hata neno moja hivi, wangesema inna khaira zadi taqwa. Ndugu zangu, huku chini huku uje na taqwa. Innahu man yati mu'minan, innahu man yati rabbahu mujriman fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya. Ni maneno ya Allah ndugu zangu, yoyote atakayekuja mbele ya Allah mujriman, adhana Allah, fa inna lahu jahannama la yamutu fiha wala yahya, utakuwa katika hiyo hali, hakuna kufa hakuna uhai. Waman yatihi mu'minan, atakayekuja mbele ya Allah tabarak wa taala mu'minan, amemkubali Allah tabarak wa taala, ajamshirikisha Allah tabarak wa taala, fa inna lahu jahannam, Allah anasema fa inna lahu jannatil ula, Allah atampa pepo ya juu. Nasallallahu ayuwafiqana jamian, naomba Allah sote atupe pepo hiyo na wazazi wetu. Ndugu zangu katika imani, na wahusia nafsi yangu na wahusieni tumche Allah tabarak wa taala. Ndiyo hikima Allah aliyotuambia katika aya siyam. Tumeshaikamilisha mwezi wa Ramadhani. Allah alisema hivi, as-sawmu li, jamani, swaumu hii fungu wa mwezi wa Ramadhani, li, mimi ninajua ajiri ya mtu aliyoswaumu, wa ana ajizi bihi, ajira ya mtu aliyoswaumu ni Allah peke yake ndiye anaifahamu. Lakini alituibia kidogo akatuambia walitukumilul idda, mkamilishe mwezi wa nini? Mwezi wa Ramadhani. Kila mtu ajitahidi akamilishe mwezi wa Ramadhani 29, 30. Baada ya hapo Allah akatuambia je, walitukabbiru Allah, peke yake alituambia Allah. Jamani, kila mtu atoe takbira. Ndio maana imamu anatuambia bado tukimaliza siku ya Eid naqulu Allahu akbar nukabbiru Allah. Limadha ya Rabbi? Ala ma hadana. Allah ametuongoza katika sirat, Allah ametuonesha ala ma hadakum. Allah kamalizia akasemaje, wala'allakum tashkurun. Sio takbira peke yake, nitawalipa. As-sawmu li Allahu wa yujzi, Allah ndio atatulipa ndugu zangu katika imani. Alituambia walitukabbiru Allah ala ma hadakum. Allah ametuongoza katika suratul An'am. Allah anasemaje? Allah anasema mayuridillahu ayyahdiyahu yashrahu sadrahu lilislam. Yoyote Allah anayemtakia kheri duniani hapa, Allah katika kifua chake anamweka Uislamu. Hakuna ndugu zangu katika imani kitu cha faida duniani hapa kama Uislamu. Allah kunyime kila kitu, lakini Uislamu. Ndio maana sallallahu alayhi wasallam kana yukthiru dua, alikuwa anakithirisha kumuomba Allah, Allahumma Ya muqallibal qulubi thabbit qalbi, Allah moyo wangu, thabbit qalbi ala dinika, Allah thibitisha moyo wangu katika dini yako. Anas ibn Malik alikuwa ni sahaba wake kwa karibu hapo, hadha hadith alladhi rawahu Anas ibn Malik, anamwambia ya Rasulullah, amanna bika, tumekuamini ya Rasulullah, umekuja na Uislamu na ukatuambia wewe ni mtume, wewe ndio mtume wa Allah. Amanna bika wa bima jita bi, tumekuamini na Qur'ani iliyokuja naye tumeiamini. Unashaka na sisi katika imani zetu? Madha qala sallallahu alayhi wasallam? Qala Mustafa, inna hadhihi alquluba baina yaday Allahi tabaraka wa taala yuqallibuha kaifa yasha. Hii mioyo ndugu zangu ipo katika kiganja cha Allah tabaraka wa taala, yuqallibu kaifa yasha, anaibadilisha kama anafanya. Yasbahu rajula mu'minan wa yamsa mu'minan wa yamutu kafira. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, hakuna kitu bora duniani hapa kama Uislamu. Allah kukupa Uislamu, Allah kakujalia ukawa unamsujudia Allah tabarak wa taala, Allah katika moyo wako ukawa hauna shirki, ukamwabudu Allah tabarak wa taala. Hadha min akbar ni'ma, ni neema kubwa ndugu zangu katika imani. Maudhui yetu ya leo ni swali ndugu zangu katika imani. Tunajiuliza, tunamshukuru Allah tabarak wa taala kukamilisha mwezi wa Ramadhan, lakini naqulu alaysa rabbu Ramadan huwa rabbu baqiyati ash-shuhuri, alasna ma'murina bi'ibadati Allahi azza wa jalla ma damat arwahina fi ajsadina. Hivi alaysa rabbu Ramadhani, huyu Mwenyezi Mungu wa mwezi wa Ramadhani ambapo watu kwa tunakusanyika fardhi ya siyam, tukaswaumu, tukaacha kula washurubi wasaili almuftiratan, tukayaacha yote, min tului alfajr as-sadiqa ila ghurubi ash-shamsi ta'abbada lillah. Tunajiuliza, najiuliza nafsi yangu, alaysa rabbu hadha ash-shahri Ramadan laisa rabbu baqiyata ash-shuhuri? Hivi sio Mungu wa Shawwal, sio Mungu wa Dhulqa'da, sio Mungu wa Dhulhijja? Alaysa alasna ma'murina, hivi hatujaamrishwa kumwabudu Allah tabaraka wa taala madamati arwahina fi ajsadina, endapo mioyo yote ipo bado katika mimili yetu. Allah katika Qur'an ndugu zangu anasema wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Laqad rahila Ramadan, Ramadhan imeenda, tuko Shawwal, lakini la tahzan bi rihali Ramadan, tusihuzunike kwa kwenda kwa Ramadhan, lianna Ramadana sayaudu. Hii Ramadhani insha Allah mwaka 2026 itarudi, lakini tunajiuliza hal idha ada Ramadhana, hii Ramadhani tuliosaumu mwezi wa mwaka 2005 huu, satakuna ala wajhi al-ardh, mwaka unaokuja utakuwepo duniani hapa? Kwa sababu Allah alituambia ayyaman ma'dudati, huu mwezi wa Ramadhani ni siku za kuhesabika, ndi vile vile na miaka yako ni maadudati, miaka yako ni ya kuhesabika. Allah katika surati Rum alituambia hivyo, Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Unatoka katika udogo unakuwa 10 na kitu 20 sasa 30 40, thumma ja'ala min ba'di quwwatan dha'fa, unarejea katika ule udhaifu. Allah alisema washaiba yakhluqu ma yasha wa huwa al-alimul qadir. Ndugu zangu katika iman, tunaenda umri wetu kila Ramadhani kama Allah alivyosema maadudati, ndio miaka yetu ni maadudati. Leo ulikuwa na miaka 40, sasa unaingia 50. Wa sallallahu alayhi wasallam yaqulu a'maru ummati baina 60 wa 70, umri wa umma wangu huu 60 na 70, wa qalilun man yatajawaza mi'atan, ni wachache ambao wataufikia 100. Wangapi ndugu zangu? Tukihesabu hapa ni wazee wa kuhesabika, mzee wangu mzee Kombo na wazee wengine wangapi ndugu zangu katika imani? Hii barabara, kwa sababu qaida alqur'ani Allah anasema kullu man alaiha fan. Hiyo ni qaida ambayo haina yoyote anaifahamu, kila yoyote ni lazima atatoka duniani hapa. Wayabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, abaki Allah tabarak wa taala. Lakini safari yako umeiandaje unakoenda kwa Allah tabarak wa taala? Unaendaje kukutana na Allah tabarak wa taala? Hivi Allah atapokuuliza umri aliyokupa umefanyaje katika huo umri? Ndivyo Allah anatuambia wa'budu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin, Huyu Allah aliyokuumba, huyu Allah anayekuruzuku, huyu Allah aliyokupa tuneema tudogo tudogo, hela, sijui watoto, sijui neema ndogo ndogo, muabudu paka hata yaatiyaka alyaqini, paka kifo. Qala almufassir Sheikh, jaala Allahu tabarak wa taala, anasema la tufariqu alibada hatta tamutu, usiachane na ibada paka kifo Sheikh. Faja'ala haddu alibada haddu alhaya, yani tahdidi wewe kuachana na ibada kifo Sheikh. Yani wewe ibada sasa nimeishia ni kifo. Hata fi sakarati almaut, akili yako ipo, swali Sheikh. Ndugu zangu katika imani, tunaenda tena, hiki kifo hakina umri, hiki kifo hakina muda maalum. Allah kikileta la tastakmil, Allah anasema lan tamutu, Sheikh anasema lan tamutu ahadan hatta tastakmila rizqaha wa ajal, hautatoka duniani mpaka riziki yako, riziki ikiisha Sheikh, hauna ujanja, utaenda mbele ya Allah tabarak wa taala. Mimi na wewe tutaenda mbele ya Allah tabarak wa as-sual, tunaendaje kwa Allah tabarak wa taala? Badiru bil khairati qabla fawatiha watariku marada an-nafsa qabla mumutiha satabuka an-nufusa yawma al-qiyamati hasratan ala fati awqatin zamaniha. Anasema badiru, tuharakisheni, sabiqu bil khairati. Ukisikia muadhini anasema hayya ala swala, achana na shughuli zako, njoo katika swala. Dakika ngapi swala? Imamu hapa tukisema ndefu sana dakika 10. Kwa hiyo masaa 24 swala 5, Allah anahitaji kwako dakika 50 peke yake. Hayya ala swala, njoo swali. Badiru bil khairati qabla fawatiha, kabla muda wako nguvu zako zijatoka. Watariku marada nafsa, tuachane na shahwa za dunia hizi. Ni muda mchache ndugu yangu, utaenda mbele ya Allah tabarak wa taala. Tumwabudu Allah tabarak wa taala hatta yaatiya yaqin. Allah tabarak wa taala anamwamrisha mja wake Isa alayhi salam, anamsema Isa anasema wa auswani bisalati wazakati madumtu hayya. Allah katika usia aliyonipa mimi Isa aliniambia auswani biswala, nishikamane na nini? Na swala, wazaka, hizi sadaka toa, madumtu hayya. Allah bado anakujalia na kupa uhai, fanya hivyo ndugu yangu, kwa sababu Allah anasema watu ambao watakaingia moto, Allah tuepushi na moyo na moto. Allah atawauliza masalakakum fi saqari, jamani, kwa nini mko katika saqari? Watasemaje? Qalu lam nakum minal musallin, tulikuwa tufanye nini? Hatuswali. Mwadhini akitoa adhana hapa tunaendelea na shughuli zetu. Walam nakun nut'imul miskin wa kunna nakhudhu ma'al khaidin wa kunna nukadhibu biyaumiddin, tunakadhibisha siku ya msimamo. Lakini nawaambia ndugu zangu, sote tutasimama mbele ya Allah tabarak wa taala. Ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabba, sote Allah atatuhesabu ndugu zangu katika imani. Fa amma man utiya kitabahu biyamin fasawfa yuhasabu hisaban yasira, utahesabiwa hisaban yasira. Aisha radhiyallahu anha anasema alivyomuuliza sallallahu alayhi wasallam hiyo aya Allah anavyosema atatuhesabu hisaban yasira, ni Allah pale atapokupa kitabu chako akasema fulani hadha kitabu, thumma akakwambia ingia peponi. Kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema nuqisha alhisabu halaka, yoyote atakayehesabiwa wewe ni lazima utaangamia. Utahesabiwa kwa nini hivi, kwa nini hivi, kwa nini hii swala ulichelewesha, kwa nini hivi, ni lazima utashindwa. Nasalullah ay Allah tuingize katika pepo bighairi hisabu wala adhab. Sallallahu alayhi wasallama katika hadithi alladhi rawahu Abi Huraira anasema ayuha nnasu alaikum bil a'mali, tushikamaneni na amali njema. Fa inna ahabba al a'mali ila Allahi al adwam wa in qalla, hakika amali ambayo Allah anayoipenda al adwam ni amali ambayo unaifanya respectively, unaifanya ambayo haupumziki. Yani kuswaumu Ramadhani sio ndio tumepumzika kuswaumu Ramadhani, bado tunaswaumu. Sallallahu alayhi wasallam alisema man swama ramadhana thumma atba'a sitti min Shawwal fadhalika siyamu ad-dahra. Mwezi wa Ramadhani umeshamaliza kufunga siku sita mwezi huu, sita peke yake, Allah ajira anayokupa siyamu dahara, mwaka mzima. Nani anaweza kufunga mwezi mwaka mzima hapa? Hayupo shekhe. Qira'atul Qur'an, tulikuwa tunasoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani, Baadhi wengine alhamdulillah juzuu akaimaliza, wengine 10, wengine 15, wengine wakamaliza mashafu. Qur'ani ndugu zangu katika imani tuisome. Shafaatan man qaraa alquran, yote atakayesoma Qur'an, thumma daa ila rabbih, akamwomba Allah tabarak wa taala, Allah dua unayomuomba hapo hapo Allah anaikubali. Kwa hiyo amali hazijaisha ndugu zangu katika imani, tuzidi kuwa karibu na Allah tabarak wa taala, tuwe karibu na muamala sisi na Allah tabarak wa taala. Lengo letu Allah alisema la'allakum tattaqun katika aya. Tumefunga mwezi wa Ramadhani, lengo ni nini? Tattaqun, wattaqwa tuaddi ila almaghfira. Tukishafunga mwezi wa Ramadhani Allah atatusamee. Man swama ramadhana imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Ndugu zangu katika imani ni maghfira, kwa sababu ya duniani yote tutayaacha, si wanawake tutawaacha hapa, si nyumba tutaziacha hapa, kule mbeleni ni amalan saliha, ni amali njema, amali njema. In Allah anasema innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu. Allah tatuma malaika na kuambia la takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum. Allah anasema faman kana yarju liqaa rabbih falyamal amalan salihan. Ndugu zangu katika imani, yoyote ambaye anatarajia siku moja atakutana Allah tabarak wa taala, siku moja utakutana na mlezi wako Allah tabarak wa taala, liqaa rabbih falyamal amalan salihan, tufanye amali njema. Lakini Allah katika mambo ambayo alitukataza alisema wala yushriku biibadati rabbih ahada. Fanya yote ndugu zangu, lakini usimshirikishe Allah tabarak wa taala, kwa sababu hata ukiswali, hata ukafanya amali gani, sadaka hizi, ukaenda ukaitembea nyumba ya Allah tabarak wa taala, umra wa hija, lakini bado unamshirikisha Allah tabarak wa taala. Katika biashara zako unamshirikisha Allah tabarak wa taala. Dada zangu, mama zangu, bado unamshirikisha Allah tabarak wa taala. Yahbatu al-a'mal, amali zako hauna. Allah alimwambia mtume wake khairu khalqillah, anamwambia Allah tabarak wa taala, walaqad uhiya ilaika wa ila alladhina min qablika la in ashrakta. Mtume, haya mambo nayokuambia sio wewe wa kwanza, waambia walio wa kwanza sabiqin. Alimwambia la in ashrakta, ukijaribu kumshirikisha Allah tabarak taala, la yahbatanna amaluka, swala zako zote hauna. Shirki billah, kumshirikisha Allah tabarak wa taala. Hasibu anfusana qabla an tuhasab. Ndugu zangu, kila mtu ajihesabu, kila mtu tizami familia yako, nyumbani kwako, familia, shirki bado imo, hauna amali. Nasallallahu yuwaffiqana jamian.